Katika suala la kubatilika kwa amali kama haikuambatana na mfanyaji wake kuwa ni muumini, katika Suratul An'am aya ziko nyingi, lakini inaatifia wa Zakariyan, katika hao mitume tulimpeleka Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas, kullum minas salihin, hawa wote ni katika jumla ya watu wema. Wa Ismaila wa Liyasa wa Yunusa wa Luta wa kullan, wote hao faddalna ala alalamina, tumewafanya wao bora kuliko walimwengu wengine. Wa min abaihim, na katika wazazi wao, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao, wa ikhwanihim, na ndugu zao, wajtabainahum, hao tumewateua, wahadainahum, tukawaongoza ila siratin mustaqim, kupita katika njia anayoiridhia Mwenyezi Mungu. Dhalika hudallah, huo ndio muongozo wa Allah. Yahdi bihi man yasha, yahdi bihi man yashau min ibadihi, anawaongoza katika muongozo huo waja wake katika waja wake. Anasema Mwenyezi Mungu tunapopataka, wala uashraku, hata hawa mitume wa Allah kama wangelifanya ushirikina, hawa mitume wa Allah, hawa wateule wa Allah, kama wangelimshirikisha Allah, la habita anhum ma kanu ya'maluna, ibada zao zote zingeliporomoka kwa sababu ya kuchanganyika na ushirikina. Ikiwa Mwenyezi Mungu anatuambia mpaka mitume aliyowateua amali zao zitaporomoka ikiwa zimeambatanishwa na ushirikina. Mimi na wewe kama amali zetu zitakumbana na kuungana na ushirikina. Lakini Mwenyezi Mungu katika surati Zumara anamwambia mtume wake Muhammad, walaqad uhiya ilaika, kupelekewa wahai Muhammad sio wa mwanzo, umepelekewa wahai wewe, wa ila alladhina min qablika, vile vile tuliwapelekea wahai waliotangulia kabla yako. Ndani ya maneno ya wahai aliyowapelekea mitume waliotangulia pamoja na Mtume Muhammad, ndani yake kuna maneno haya, la in ashrakta, ikiwa utathubutu kufanya ushirikina, la yahbatanna amaluka, ibada zako zote zitabatilika na kuporomoka, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Kwa maana hiyo, washirikina wa zama hizo, washirikina wa zama hizi, washirikina watakaokuja, wote hao minal khasirin, ni miongoni mwa waliokula hasara. Sio kula hasara tu, wa finnari hum khalidun, na katika moto wa Jahannam makafiri wakiingia makazi yao ni milele, hakuna kutolewa tena. Mungu atunusuru na ukafiri na ushirikina. Tayib, ay makithuna fi nari jahannama abada, watakaa katika moto wa Jahannam milele. Subhanahu wa ta'ala anawabainisha ni wa akina nani mustahiqina, wanaowajibika kusimamia na kuendesha majumba haya ya Allah. Anasema innama, hakika si vingine. Katika lugha hiyo ni adatu hasrin. Innama, wale watakaotajwa ndiyo peke yao wanaostahiki kuimarisha nyumba hizi za Allah.
Innama, hakika si vingine, ukweli wa mambo, yaamuru masajida Allahi, wanaoamirisha misikiti ya Mungu, wanaotakiwa kuiimarisha misikiti ya Mungu kwa ibada, kwa majengo, kuitunza, kuisimamia. Man amana billahi wal yaumil akhir, ni wale tu wanaomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakamuamini kwa sifa zake anazostahiki na wakamuabudu kwa ibada anazostahiki, wal yaumil akhir, wakaiamini na siku ya Kiyama, siku ya mwisho, siku ambayo baada ya siku hiyo hapatakuja siku nyingine, ndiyo ikaitwa siku ya mwisho. Innama, hakika si vingine, yaamuru masajida Allahi, wanao haki ya kuimarisha kwa ibada, kwa majenzi, kwa uendeshaji, wanaostahiki kuisimamia misikiti. Man amana billah, ni wale wote wenye kumwamini Mwenyezi Mungu. Hawaangaliwi kwa rangi zao, hawaangaliwi kwa umaarufu wao, hawaangaliwi kwa ueneji wao, wanaangaliwa katika imani yao. Wakiwa na sifa ya imani, mtu yoyote ikiwa wenzake watakubali wakamwambia wewe utasimamia msikiti huu, basi itakuwa hakuna tatizo. Sharti na shahada ya kusimamia msikiti ni lazima mtu awe man amana billah, ana imani ya kumwamini Allah, wal yaumil akhir, anaiamini na siku ya mwisho. Kuiamini siku ya mwisho, unaamini na yale yaliyoambatana na siku ya mwisho, kuhisabiwa kwanza, kufufuliwa, kukusanywa katika uwanja mmoja, kuhisabiwa kwa mujibu wa amali zetu, kuna sirata watu watapita, kuna moto, kuna pepo na kadhalika. Kwa hivyo tunaposema kuiamini siku ya Kiyama, kuyaamini na yale yanayoambatana na siku ya Kiyama. Tayib, ai innama tastaqimu, hakika si vingine inathibiti, inastahiki imaratul masajidi wataliqu, na inalaiki ile imaratul masajidi bilmu'mini almusaddiqi biwahdaniyati llah, kwa yule mu'min mwenye kusadikisha tauhidi ya Allah subhana, almuqin bil akhira, anayeyakinisha siku ya Kiyama, anayeyakinisha kuna kufufuliwa, anayeyakinisha kuna moto wa Jahannam. Sio tu kuiamini siku ya mwisho, sio tu kumwamini Allah. Wa aqama salata, imani yake hii akaiambatanisha na utekelezaji wa ibada ya swala, kwa kuzingatia nguzo zake swala, kwa kuzingatia sharti zake swala, kwa kutafahamu sunna zake swala, na kujiepusha makruhati za swala, lakini kuepuka zaidi mubutilatu swala. Wa aqamu swala, neno iqama kama lingelikuwa jengo ni kusimamisha kuanzia foundation ili mtu awe anaswali. Maana yake hiyo swala anatakiwa kuisoma, ndiyo maana ya kusema wa aqamu swala. Hakusema Mwenyezi Mungu wakaswali tu, hapana. Tunafahamiana? Kwa hivyo inapozungumzwa swala Waislamu, hiyo swala yenyewe tuisome. Ndivyo ilivyokuja katika Suratu Al-Ankabuti. Allah anamwambia mtume wake, ananambia na mimi na wewe, utuluma uhiya ilaika minal kitaba, kwanza soma wahai uliofunuliwa, alafu ukisha kusoma Wa aqimi sala, ndiyo utekeleze ibada ya swala. Swala ikisomwa, swala ikitekelezwa katika njia anazozielekeza Allah, ile swala yenyewe Mungu anaisifu, inakuwa na pawa na nguvu ya kufanya nini? Anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ikisomwa, zikizingatiwa nguzo, zikizingatiwa sharti, yakaepushwa mubutilati, ile swala yenyewe inakukataza wewe mswaliji kwenda kufanya maovu. Haiwezekani mtu anayeswali alafu awe anazini, swala yake bado aliyoizungumza Mungu itakayowapelekea watu kupata radhi za Mungu. Swala ya mtu anayeswali alafu anazini sio, haijatambuliwa swala hiyo. Sasa tunaichukulia zinaa, lakini maasi yote yale, kama swala yako haija kukwambia bwana mkubwa, unakwenda wapi? Nakwenda kwenye tarabu live. Ha, wewe si unaswali? Niache kwanza bwana, ningali kijana. Basi swala yako bado haijafika katika kiwango ya swala aliyoiagiza Allah, na kwamba wewe mbele za Allah bado hujaswali, isipokuwa unaingia msikitini. Labda kwa mazoea hayo yanaweza yakakufikisha siku moja uweze kuswali, lakini bado. Lianna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa alal asafi shadidi, masikitiko majonzi, Zanzibar watu 99% wanaingia msikitini, ni 1% tu ndo hawaswali. Lakini katika kila nyumba ya Mzanzibari yuko mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa, kamzaa nani na watu wanaswali? Sijui umenielewa? Nani kamzaa yule? Na katika kila nyumba watu wote wanaswali, karibu nyumba zote za Waislamu hapa Zanzibar watu wanaswali. Lakini hawa watoto tunaye kwenda kuchukua idhini kwa kadhi ndio wanazaliwa na hii 1%. Tayib, anatuambia subhana wa aqama salata, huyu muumini akatekeleza swala, wa ata zakata, akatoa na zaka. Ai aqama salata almaktuba, akatekeleza swala za fardhi bihududiha, kwa kuzingatia mipaka na hukumu zake. Wa adda zakata, akatekeleza ibada ya zaka, ibada ambayo kwa sehemu kubwa Waislamu wameisahau na kuiona kama haipo. Badala yake mtu anakaa dukani pake amechenji 200 200, anafikiria vile wakipita watu wakaomba ile 200 ndiyo kashatoa zaka. Kwa nini? Amechenji shilingi 300,000 anawagawia hivyo maskini. Hiyo siyo zaka, unagawa wewe unavyotaka. Zaka ina utaratibu wake na namna yake. Kwanza ya kukusanya kutoka katika mali yako, lazima itathiminiwe mali yako iliyopo katika feremu, iliyopo katika ghala lako. Kwa mwaka mzima unamiliki kiasi gani katika biashara zako? Ni lazima Mungu umpe haki yake. Wa atu haqqahu yauma hasadihi, Mungu ana fungu lake siku ya mavuno, na watu wote hufanya majumuisho ya biashara zao mwisho wa mwaka. Lakini ndiyo ibada ambayo karibu imesahaulika kama kwamba haipo. Lau matajiri wengelikuwa wanatekeleza wajibu huu wa zaka, tusingelikuwa mafukara kiasi cha kulazimishwa twende tukakope katika mikopo ya riba, kwa sababu kuna matajiri katika Zanzibar hii, wao kama wao wanaweza wakastahiki kutoa zaka hata milioni 5, 10 kwa mwaka. Kwa hivyo ingelikuwa wanatafutwa watu gani kwa utaratibu wa Kiislamu?
Huyu bwana alikuwa mvuvi lakini amefilisika. Bwana wewe, kuna mfuko wa zaka, unaweza kufanya kazi gani? Mie nikipata mashine ya boti na nikapata boti, basi mie nitafanya biashara zangu za uvuvi. Anapewa msingi wa kuwezeshwa kuvua, ili mwakani na yeye tukachukue zaka ya mfanyabiashara anayeuza madagaa, anayeuza vibua, ili mwakani tumuwezeshe mtu mwingine. Wewe je? Mimi ni mfugaji, tunamnunulia ng'ombe 10, 15, tunamnunulia ng'ombe hata kama 20, tunamwambia wewe utakaa kizimbani, utafuga kwa mwaka ng'ombe wale watazaa, watafika 40 au watafika 30. Katika ng'ombe 30 tutakwenda kuchukua ng'ombe mmoja. Pemba na Unguja tutapata ng'ombe karibu 200. Tunawatafuta wengine akina nani tuwawezeshe. Uislamu ni dini ya kupambana na ufukara na umaskini, isipokuwa watu hawautaki Uislamu kwa kuona kama kwamba unawabana na kuwanyang'anya. Tayib, anatuambia subhana, wa aqama salata wa ata zakata, alafu walam yakhsha, ikawa huyo mtu hana anayemuogopa kwa maana ya kumuogopa illa Allah, isipokuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay khafa Allah walam yarhab ahadan siwahu, hamuogopi yoyote asiyekuwa Allah subhana. Anasema faasa ulaika, hapana shaka watu walio na sifa hizo, an yakunu minal muhtadin, hawa ndio watu walioongoka na ndio watu watakaopata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faasa, hapana shaka yoyote, ulaika, watu wenye sifa hizo za iman, watu wenye kuamini siku ya mwisho, watu wenye kutekeleza swala, watu wenye kutoa zaka, alafu wakawa hawamuogopi illa Allah, faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Hivi ndugu yangu katika imani, hujajua tu watu wa peponi ni watu gani? Na kama wewe unataka kwenda peponi, unatakiwa ujipambe na sifa gani? Hujajua tu. Kama hujajua, basi itakuwa unakoroma na maneno ya Mtume sallam yatakuwa hayana maana, aliyotwambia hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni wenyewe. Ingelikuwa mtu hawezi kujijua mimi niko wapi, asingelisema maneno hayo Mtume, yasingelikuwa na faida. Na Mtume ametakasika, hawezi kusema maneno yasiyokuwa na faida. Kwa hivyo aya hii ukiishika, unawajua watu gani watakaopata radhi za Mungu na kuingia katika pepo zake. Innama ya'muru masajid Allah, mtu wenyewe man amana billahi wal yaumil akhir. Sifa nyingine wa aqama salata, sifa nyingine wa ata zakata, faasa ulaika walam yakhsha illa Allah. Sifa nyingine akawa hamuogopi yoyote kwa maana ya khauf, isipokuwa anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, hawa ndio watu walioongoka na hawa ndio watu watakaopata radhi za Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Asr Allah tabaraka wa taala anaapa, innal insana lafi khusri, kwamba mwanadamu yu katika hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Haulai, hawa aliyowasifu hivi Allah subhana, hawako katika hasara hawa. Tayib, tunakwenda asa an yakuna Faasa ulaika an yakunu minal muhtadin. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume anasema, idha raaitumur rajula, mukimuona mtu yaatadu lmasajida, ameizoea sana misikiti, wakati mwingi yuko msikitini, wakati mwingi yuko msikitini. Yaatadu, anazoea msikiti. Ukimuona mtu mpaka msikiti umemzoea, Mtume anaagiza fashhadu lahu bil iman, nyie toweni ushuhuda kwamba fulani ni muumini. Mukimuona mtu amezoea misikitini. Tayib, misikiti ina fadhila nyingi. Toka kujenga kwake kuna fadhila mbele za Allah, kuisafisha kuna fadhila mbele za Allah. Hata yule mama aliyokuwa mfagizi wa msikiti wa Bwana Mtume, alipofariki yule mama hakupewa taarifa Bwana Mtume, lakini siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anaona msikiti haujafagiliwa. Anauliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuko wapi yule mama aliyekuwa anafagia msikiti? Akaambiwa, ya Rasulallahi, matat, yule mama tayari amekufa. Mtume anawalaumu maswahaba zake, afala kuntum adhantumuni biha, kwa nini hamkunipa taarifa za kifo chake yule bibi? Liusallia alaiha, ili na mimi nipate kumswalia yule mama. Kazoea msikitini, yule mama ni mtu mwema, kwa nini hamkunifahamisha msiba wake? Angalia Bwana Mtume analaumu kwa kutokupewa taarifa ya muumini ambaye kwa sehemu kubwa kwa watu wa dunia angelikuwa mtu wa kawaida, mnyonge tu huko, mtu mdogo mdogo tu, hana maana yoyote. Lakini alivyokuwa Bwana Mtume yeye, wala yahaqiru faqiran adfa'ahu alfaqru wa ashwahu. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yule duni kabisa katika waumini, Mtume alikuwa hamhakirishi. Wayajlisu maahum, hao ndio walikuwa watu wake wa kukaa pamoja nao. Wayaudu mardhahum, anayeumwa katika wale watu wadogo wadogo, Mtume ndio alikuwa anasumbuka kwenda kuwaona. Lakini duniani hawezi kutoka mtu mkubwa akenda akawaona wauza madagaa wakiwa hospitali wanaumwa, lakini aumwe mnene ndio mnene na yeye huenda. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam tofautisha kabisa na watu wa dunia. Yeye alisimama sehemu kubwa kwa ajili ya wale wanyonge. Wayajlisu maahum wayaudu mardahum wayushaiu janaizahum, alikuwa anakwenda katika maziko ya watu duni kabisa, lakini ni waumini, ndiyo Mtume alikuwa anakwenda. Wewe kwa mtu duni, wewe mwenyewe duni huendi, labda awe mjombako. Wayushaiu janaizahum wala yahqiru faqiran, Mtume hakumhakirisha mtu kwa udhalilifu wake wa unyonge wa hali, hapana. Kwa hivyo anawalaumu, afala kuntum adhantumuni, kwa nini msinipe taarifa biha ya kifo cha huyu mama, liusallia alaiha, ili na mimi nipate nafasi ya kumwombea dua. Dulluni ala qabriha, pamoja na kwamba ameshazikwa, nielekezeni kaburi lake liko wapi. Mtume anafatana na maswahaba, bila shaka alikwenda katika eneo la Baqii. Inawezekana huyu mama alizikwa pale, ndio penye makaburi ya watu wa Madina mashuhuri. Akaenda akasimama nyuma ya kaburi la yule mama baada ya siku 3 toka kufa kwake, au wengine wanasema zaidi ya hapo. Akasimama na maswahaba zake akamswalia yule mama swalatul janaza.
Pamoja na kwamba alishaswaliwa na maswahaba. Faida yake nini? Mtume anasema haya makaburi ya hawa waliozikwa hapa wote, ndani yake mulikuwa na kiza au viza. Sasa Mwenyezi Mungu atayatia nuru makaburi haya yote kwa swala yangu niliyomswalia huyu mama. Angalia, hata maiti wananufaika kwa ujio wa maiti aliyomwema jirani yao. Maiti amewanufaisha maiti wenzake. Mtume amekuja kumswalia yeye, lakini anatoa taarifa makaburi haya yalikuwa yamejaa viza kwa watu wake, lakini Mwenyezi Mungu atayatia nuru kwa baraka ya swala yangu niliyomswalia huyu mama. Huyo ndiyo Bwana Mtume. Mtu kashazikwa, hakusema madam kazikwa kaswaliwa yamekwisha, lakini kwa ile kazi yake ya imaratul masjidi, Mwenyezi Mungu alimpa taufiki mtume wake ya kwenda kumwombea dua yule mama. Innama yaamuru masajid Allah man amana billah. Tunakwenda pamoja. Tayib, anaendelea subhana kuwazungumza wale akina Al-Abbasi wakati huo kabla ya kuslimu kwao, anasema ajaaltum siqayata alhaji, hivi nyinyi mmejaalia ibada au amali ya kuwapa maji mahujaji, wa imarata almasjidi alharam, na kusimamia msikiti mtukufu wa Maka, mnajaalia na kudhania muwe daraja moja, kaman amana billahi wal yaumil akhir, sawasawa na mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, alafu akapigana kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Mnadhani patakuwa sawa baina ya mtu aliyemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaiamini siku ya mwisho, akapigana jihadi kuipigania dini ya Mungu, awe sawasawa na yule mtu ni mshirikina kafiri, lakini anawanyosheleza watu maji na anasimamia ule msikiti mtukufu wa Maka? Allah mwenyewe anasema la yastauna inda Allah, mbele za Mwenyezi Mungu hawa watu ni watu tofauti, hawana daraja moja hata kidogo. La yastauna inda Allahi, hawawi sawa watu hawa mbele za Mwenyezi Mungu. Ay la yatasawa almushrikuna bilmu'minina wala a'malu ulaika, wala hazitakuwa sawa amali za hao biamali haulai, na amali za hawa waumini, wa manaziluhum, wala nafasi zao mbele za Allah hazitakuwa sawa sawa. Waumini ni daraja nyingine kabisa. Hata kama leo tunawekwa katika bakuli moja tukaonekana kama ni watu tunaofanana, lakini Mwenyezi Mungu Subhana anasema yarfa'illahu alladhina amanu, Mungu wale walioamini tayari ameshawanyanyua daraja. Walladhina utul ilma darajatin, ama wale walioamini wakapewa na ilmu, hao Mwenyezi Mungu anawazidishia daraja nyingi. Lakini haiwezekani kwa kafiri awe sawasawa na muumini, eti kwa sababu kafiri ametoa mifuko ya ngano, eti kwa sababu kafiri ametoa mifuko ya saruji, eti kwa sababu kafiri amechimba kisima. La yastawun, hawawezi kuwa sawa mbele za Mwenyezi Mungu. Anatuambia alkhitabu lilmushrikina walistifham, na hii istifham hamza ajaaltum, istifhamu hiyo lilinkar watawbih, walmaana ajaaltum ya maashara almushrikina siqayata alhajiji, Siqayata alhajiji wa sadanata albaiti kaimani man amana billahi wajahada fi sabilihi wa huwa raddun ala al-Abbas hina qala, pale aliposema la in kuntum sabaqtumuna bilislami walhijra, kama nyinyi mnajivunia mmetutangulia sisi kuingia katika Uislamu na kuhama, falaqad kunna naamuru almasjid alharam, sisi huko tunakotoka tulikuwa tunaimarisha msikiti mtukufu.